Sana hapa napopata taarifa eti wapo wananchi wachache ambao wana mkusudio la kuipeleka TANROADS mahakamani kwamba wahitaji barabara. Sawa kabisa, na waunga mkono, wala sina matatizo na hilo, ila naomba niwathibitishie kwamba siku kesi itakapoamuliwa, ikiamuliwa saa 3 kwamba TANROADS wana haki, saa 3:15 nitakuwa nimeshaingiza magreda bila kujali aliyomo ndani wala bila kujali vitu vilivyoko ndani. Naomba nirudie tena, Mheshimiwa Profesa Kitila amesema tuko kwenye nchi ya kisheria, na mimi naomba niwathibitishie Mheshimiwa Kitila, Profesa, juzi kama uliona kwenye taarifa ya habari, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge, tulikubaliana baadhi ya vitu fulani kwamba kuna watu ni matapeli wa ardhi. Yule bwana kaipeleka Wizara ya Ardhi mahakamani, na sisi tukategezea kwamba kule mahakamani wakisema tu Wizara ya Ardhi imeshinda, na dakika 5 greda linanyosha mkono wake. Mheshimiwa Profesa Kitila, ndivyo ilivyotokea ule upande wa jimbo la Kinondoni, ule upande wa jimbo la Kawe. Tulishusha magorofa, watu wanalia milio, lakini wengine wanapiga makofi. Sasa naomba niwathibitishie upya kwamba nitaisubiri mahakama, na kwa kuwa mimi najua kwamba haya ni maendeleo kwa watu, mahakama itaamua kadiri ya weledi wake. Lakini ikiamua mahakama saa 5:05, saa 5:10, greda litakuwa limeshapiga mtama nyumba zote, bila kujali aliyoko ndani wala bila kujali kilichomo ndani. Utoto wa namna hii hatuwezi kuufuga kwenye jimbo ambalo watu wamelia kwa muda mrefu wakihitaji maendeleo. Naomba niwape siri ndogo. Naomba niwape siri ndogo. Leo hii sitawatajia barabara. Tulipata fedha za Benki ya Dunia hapa Dar es Salaam. Baadhi ya watu wakashtaki TARURA. Baada ya hapo Benki ya Dunia ikakataa kuleta hela. Tukajitetea, hela zikachukuliwa na mkoa mwingine. Wala sitawaambia ni barabara gani. Utoto kama huu hatuwezi kuufuga. Najua kesho Profesa Kitila akija, kesho Mheshimiwa Bona, kesho wabunge akija, mtawaambia tena mliahidi barabara, hamjatuletea barabara. Kumbe ni wananchi wachache waliipeleka TANROADS mahakamani. Sasa mimi niko hivi, kwenye kupigiwa makofi sawa, kanipigia, lakini pale panapohitaji mwananchi mmoja au wawili walie kwa ajili ya wengine, huwa lazima nifanye. Huwa lazima nifanye. Kwa hiyo watu wa TANROADS msiwe na mashaka, wacha mahakama ikafanye kazi zake, na wananchi msiwe na mashaka, endeleeni kuiamini mahakama kama chombo cha haki, na haki itakapotolewa msilie. Kama mtakuwa kwenu upande wenu fine, kama itakuwa upande wetu sisi msijute. Nataka niwathibitishie haya ili muweze kuona kwamba tupo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika hili hatuwezi tena kuleta mizaha. Mizaha ina mahali pake, na ndio maana narudia tena kwa dhati kabisa, kama kweli mnahitaji maendeleo, rais amepatikana pale juu wa CCM, huku sijui madiwani wa CCM, hata mngechanganya kwa namna gani, hata mngechanganya kwa namna gani, itakuwa ni kama kutia sukari kwenye bahari na ukaionja ukadhani itabadilisha ladha, itabaki kuwa maji chumvi. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Nimeona niyaseme haya ndugu zangu kwa uchungu mkubwa sana, kwamba mkipata watu wanaojituma watumieni, lakini nyie shida yenu wakati fulani. Tena ujumbe wangu wa mwisho ni kwa mzee wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti. Chaguzi zikikaribia, wakati fulani huwa tunajipa figisu sisi kwa sisi, na hasa CCM kwa CCM, mtafitinishana we na kuchelewesha maendeleo. Sasa mzee mwenyekiti, Tunakuombea kila la heri, simama imara. Wakati fulani pia saa hizi tunakuja kwenye chaguzi, mwenyekiti huko hapa, majina ya vijana yatakuja majina mazuri kabisa, wanataka uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mtapigana figisu hapo kwamba huyu kijana ni Chadema, huyu kijana ni Kafu, halafu mwisho hachaguliwi, mnaanza kutupatia kazi bure. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, kwenye majina yatakayokuja vijana ambao wana sifa zote, nitasimama imara kutetea. Na naomba niwaeleze vijana wenzangu, mpo hapa. Mimi niliwahi kugombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikiwa na miaka 32, na nilipitishwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa katika kura 600 na wagombea zaidi ya 14, nilipata kura 523. Sasa sikilizeni, wenzangu wengine waliniambia, wewe si uhamie chama kingine, una nguvu bwana. Nikawaambia a raha yati hivi tulivyo, umkere mtu ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hicho hicho. Kwa hiyo vijana wenzangu, nataka niwaambie, kama unajiona uko shupavu na unaweza kutoa mchango kwenye maendeleo ya taifa letu, banana hapo hapo, na wadau unaowakera watakereka zaidi, baki hapo hapo, na utateuliwa au kuchaguliwa ukiwa hapo hapo, na utapata uongozi ukiwa hapo hapo, na wao ndio watakimbia, wewe ndio utabaki. Wengi wanadhani ukiwa kijana swaga ni kuwa chama kingine, swaga ni kuwa sijui namna gani. Hapana, wewe baki tu hapo hapo. Tunaye rais, tunao viongozi. Hivi hebu niwaulizeni, mngekuwa na mbunge kutoka chama kingine, gari anayotumia ingekuwa na namba hizo? Ingekuwa na namba zile? Kajiwekee wewe kwenye gari lako namba zile, uone kama utafika barabarani hapo. Pale mbele sina bendera, si bendera ya taifa? Mngechagua mbunge wa aina nyingine, angekuwa na bendera hiyo. Lakini pale naitwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, mipango na uwekezaji, ambaye waziri huu ametamkwa na mwenye mamlaka, rais wa nchi. Juzi nilikuwa namuona Mheshimiwa Kitila Mkumbo, rais akiwa pale Nigeria na yeye yuko nyuma pale, akiwa pale Singapore rais nyuma pale, akiwa pale Vatican yuko nyuma pale. Maana yake ni kwamba akimsogelea mwananchi anapata harufu ya kujua nini mipango ya jimboni kwake na kitu gani aweze kukifanya.